Sababu hazikufika hata dakika 4 baada ya tukio la kadi nyekundu, Simba wanafanya yes, likasababisha faulo ile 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 ikaenda yes, yeah.
Ni tukio lile lile likasababisha faulo ile ile ikafanya touch nne na goli.
Kwa hiyo kadi nyekundu imewatoa Simba mchezoni na pengine pale ndio turning ya mchezo ilipobadilika. Imani yangu inaniambia wangeenda mpaka dakika 70 80 bado Simba wako 0-0, kwa maana bila bila, tungetegemea matokeo mazuri zaidi kwa upande wa Simba kutokana na vile ambavyo walikuwa wanacheza na kutuonyesha. Ndio sehemu ya mchezo, Simba anatakiwa kuelewa hilo, lakini binafsi siwadai Simba kwa sababu yes, walikuwa wanaongoza goli moja, lakini wamekwenda kwa dakika nyingi zaidi wakiwa pungufu ya mtu mmoja, wakiwa na commitment ile ile tangu mechi inaanza na wakajirejesha pia mchezoni. Kwa hiyo wanasema mwenda bure sasa wanamkaa bure, kwa sababu Simba anatengeneza uzoefu zaidi wa kucheza tu makundi mara nyingi zaidi, kuweza kumudu mechi za ugenini, lakini pia kucheza mechi za mtoano. Hii ni mara yake ya tatu kwa miaka hivi karibuni, dhidi ya Mazembe, dhidi ya Kaizer na then dhidi ya Orlando hao. Kwa hiyo maana yake makosa ambayo anayafanya katika matatu mfululizo anategemea katika miaka miwili au msimu ambao unafuata asifanye makosa kama ambavyo alianza mara ya kwanza kufuzu tu makundi, akaona ladha yake, aingia tena kuingia tena. Kwa hiyo mwenda bure sana mkabure, Simba anapata uzoefu zaidi na anatengeneza ukomavu pia kwenye namna gani ambavyo anachanga kata zake kwenye mechi kama hizi za nyumbani na ugenini, hasa kwenye mechi za kimaamuzi za raundi mbili tu, kwamba huna mechi nyingine kuja kuuliza nyumbani.
Anza na wewe, goli ambalo wamefunga Orlando Pirates lilikuwa na kama viashiria vya offside hivi, ikawalazimu hata operators wa VAR wenyewe kuconfirm hicho kitu dakika kadhaa tu baada ya goli kufungwa. Kwako wewe Salama Ngale, kwako wewe ilikuwa ni offside au mwamuzi alikuwa sahihi kwenye kile ambacho amekiamua?
Kwa picha hiyo ambayo inaonekana hapo kwenye screen, hiyo ni offside, kwa sababu hatumhukumu huyu wa kwanza ambaye yuko ndani ya box moja kwa moja.
Offside.
Tunayemhukumu ni yule kule juu zaidi, kwa sababu huyu hakuintercept ama kuingia ule mpira ambapo umekwenda kufungwa, na hata goli pia alikumuhusu yeye, aliwahusu wale wengine wawili wa kule juu, alinyosha mkono ule mwingine juu kule. Kwa hiyo kwangu mimi ni viashiria ama ni offside ya moja kwa moja.
Offside ya moja kwa moja.
Yes, na pengine hapa sasa moja kitu kingine ambacho Simba anaongeza kwenye haya matumizi ya VAR. Wakati tunaizungumzia kadi nyekundu ambayo amepata Chris Mugalu, katika hali ya kawaida kusingekuwa na VAR, maana yake isingekuwa kadi nyekundu, na pengine mwamuzi angesema tulikuwa ni slight touch ya kawaida tu ambayo ingeamua tu kwa foul, lakini isingekuwa na kadi yoyote.
Singekuwa kadi.
Sasa mazingira kama haya pia ndio maana nasema kila siku binafsi sio muumini sana wa masuala ya VAR, kwa sababu mwisho wa picha wanaofanya maamuzi ni mtu, sio mashine.
Ni waamuzi wale wale.
Yaani hisia zangu mimi na akili yangu mimi ninavyonituma ndicho ambacho nakwenda kufanyia maamuzi. Kwa hiyo hata angekuwa waamuzi kutoka Argentina, kutoka Marekani, kutoka wapi, huwezi kubadilisha kile ambacho mwamuzi kunacho katika akili yake kwa wakati ule. Kwa hiyo hata kama VAR ilikuwepo na nia ya VAR ni kutaka kutenda haki na vitu vingine, lakini bado haiondoi kwamba anayefanya maamuzi ni mtu anaendeshwa aidha na mihemko yake au na akili yake na kuwa na siku nzuri ama siku mbaya pia kazini. Kwa hiyo bado mimi nitaendelea kukaa pembeni kutokana na maamuzi ya VAR ama VAR yenyewe kutokana na jinsi ambavyo imekuwa inafanya maamuzi.
Kwa Salama Ngale unaendelea na msimamo wako kwamba wewe VAR
Yes, na kimsingi
Yes.
uikubali.
umesikia Kennedy, hii ndio tofauti ya hii teknolojia na teknolojia nyingine ambazo zimetambulishwa kwenye mchezo. Kwa mfano teknolojia ya mstari wa goli.